Naye kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Kakamega na kuahidi kupambana vikali na ufisadi iwapo atachukua hatamu za uongozi.
Aidha, Odinga amesema serikali yake itawashughulikia wajane kwani wao hupitia hali ngumu kimaisha.
Na huku hayo yakijiri, viongozi wengine wa Azimio la Umoja walihutubia mkutano katika eneo la Kibra hapa jijini Nairobi.
Hii ufisadi tutaangalia yeye kwa macho kwa macho na tutamenyana na yeye mundu huu mundu huu, tutakuwa hakuna mchezo, tutakuwa hakuna mchezo. Tutamwambia hii, wewe ufisadi, tutakuzika.
Wanadanganya watu, watu watatengeneza uchumi. Wewe ukiona sura ya Ruto, Ruto anajua kitu kuhusu uchumi?
Baba, tunasema ukichukua mamlaka tarehe 9 mwezi wa 8, fungua, leta BBI.
Jamaa ambaye walikwenda Musalia na Wetangula, ambaye walisema wanapeleka kura kwa Kenya Kwanza, hiyo kura yao iko wapi? Mumeona kura yao watu?
Katika hii mwaka tuko na watu wawili katika kinyang'anyiro cha urais. Mmoja ako na historia mbaya na mwingine ako na historia safi.
Tukiunga Raila, we know the alternative. We fear the alternative.
Na kwa kila nyumba there is space for everybody. Na kwa boma ya Azimio DAP tuko. Sitarika leo. Kwa nyumba ya Azimio Jubilee tuko.
Hakuingia bedroom ya baba. Hata saa hii tutampeleka nyumbani. Nairobi hii tuna mzee mmoja na anaitwa Raila Amolo Odinga.
Sisi wanasiasa tushikane. Tunaweza kuwa kwa vyama mbalimbali, lakini sauti ya Mlima Kenya iwe moja kwa mambo ya maana.